Ghafla mji ulianza kutikisika kwa nguvu. Upepo ulikuwa ukivuma na kuchafua vumbi mitaani. Kila mtu alidhani ni tetemeko la ardhi, lakini nguvu kubwa iligonga ardhini kwa kishindo. Dale alishtuka mara moja, ng'ombe aliyekuwa mbele yake alikatwa katikati. Alidhani anaota, lakini alipoona damu ya ng'ombe na kuigusa, ndipo alipoamini kuwa ni kweli. Aliponyoosha mkono mbele yake, aligusa ukuta wa hewa na kuhisi mshtuko wa umeme. Nyumba ndogo ya upande pia ilikuwa imekatwa katikati. Alama ya kiganja jekundu ilionekana ikielea angani. Joe aliyekuwa akipita karibu alishangaa. Alipojaribu kugusa ukuta huo, naye alipigwa na mshtuko wa umeme. Hata kunguru waliokuwa angani walivunjika shingo zao. Inaonekana ukuta huo wa hewa ulikuwa juu kuliko walivyodhani. Kisha ndege moja ilipita angani na kugonga ukuta huo na kulipuka papo hapo. Jill alikuwa bado amesimama pale akisubiri kupigwa usoni, lakini kwa bahati nzuri Dale aliokoa maisha yake. Watu walipokuwa wakitazama moshi mweusi kutoka kwenye ndege hiyo, hakuna aliyeelewa kilichotokea. Mawasiliano yote ya mtandao yalikuwa yamekatika. Mwanamke mmoja alikuwa akiendesha gari barabarani karibu na mji huo, ghafla lori kubwa likavuka barabara mbele yake. Kwa sekunde za mwisho, mwanamke huyo alikanyaga breki na kuepuka ajali. Watu waliokuwa wakitazama walihofia sana. Msichana mmoja aliganda kwa mshtuko. Wakati huo huo, gari la zimamoto lililokuwa linaelekea kwenye mji huo liliona ajali hiyo na kuamua kuingia. Dale alipoona hilo, alikimbilia kulizuia, lakini lilikuwa linakuja kwa kasi kubwa. Kwa bahati nzuri, waokoaji walifanikiwa kulisimamisha kwa wakati. Dereva ambaye hakuwa amefahamu kilichotokea alitaka kumpiga Dale ngumi usoni, lakini akazuiliwa na ukuta wa hewa. Ukuta huo uliziba hata sauti, hivyo Dale aliweza kuwasiliana kwa maandishi pekee. Polisi wa mji walipofika walishindwa la kufanya. Waliliita lile jambo ngome kubwa ya hewa. Majeruhi walikuwa wengi na waliokuwa na bahati mbaya walikatwa katikati na ngome hiyo. Waandishi wa habari na wanajeshi walifika kwa wingi na jeshi lililizingira eneo hilo. Wanasayansi walikuja na vifaa kupima ngome hiyo, wakamwagia maji lakini maji hayakupenya. Hata kemikali zenye kutu hazikuweza kuivunja. Watu wakagundua kuwa mji umefungwa kabisa. Sherifu wa eneo hilo alipojaribu kugusa ngome, alihisi maumivu kifuani, pasemaka yake ililipuka na akapoteza maisha papo hapo. Baada ya tukio hilo, watu waliingiwa na hofu kubwa. Wengine walijaribu kuchimba chini ya ngome, lakini majirani waliwazuia kwa sababu ya hofu ya kulipuka. Waligundua kuwa hata mashine ikigusa ngome huweza kulipuka moja kwa moja. Walipojaribu kutumia hifadhi ya dharura yenye urefu wa mita 100 chini ya ardhi, bado ngome ilikuwepo. Hii ilionyesha kuwa si tu ni ndefu kwenda juu, bali pia haina mwisho kwenda chini. Mtu mmoja alipoelekeza tochi kwenye ngome, ililipuka mara moja. Mwingine alipoteza fahamu zake na kwa hasira alifyatua risasi mbili kwenye ngome. Risasi zilirudi na kumuua mwenzake aliyekuwa karibu naye. Kitendo hicho kilizidi kuleta hofu. Ngome hii ilikuwa ukuta wa hewa usioonekana lakini unagusika, ulikata mji kutoka kwa dunia nzima. Watu waliishi hivyo kwa siku 6. Chakula na maji vilikwisha. Dale alifikiria kwenda ziwani kuchota maji. Badala yake aliona matumbo meupe mengi kando ya ziwa. Walichukua sampuli ya maji na kurudi. Iligundulika kuwa maji hayo yanaweza kuwaka moto. Ilibainika kuwa ngome ilikuwa amekata bomba, jambo lililosababisha kemikali kumwagika kwenye ziwa. Wakati huo huo, jeshi lililokuwa nje lilianza kuwaondoa watu. Umati wa watu ulidhani kuwa serikali ya nje ilikuwa imewaacha. Hali ilitoka kabisa kwenye udhibiti. Watu walivamia duka kubwa bila kusita, wakichukua chakula kilichobaki na maji ya kunywa. Majirani wa zamani pia wakawa maadui katika vita vya kupata mahitaji. Kwa kukata tamaa, polisi wa mji walitumia mabomu ya machozi, lakini haikusaidia. Hakuwa na njia nyingine ila kutoa bunduki yake. Kwa bahati nzuri, sekunde moja kabla hajafyatua risasi, mvua ilinyesha kutoka angani. Mvua hiyo ilipunguza hasira za watu. Lakini ngome haikutoweka. Mahali hapa sasa ni kama dunia tofauti na ile ya nje. Inaonekana ngome hiyo ina hali ya hewa yake maalum. Usiku, watu walikuwa bado wanahifadhi maji. Kulipokucha, jeshi lilileta jamaa wa watu waliokuwa ndani kutoka nje. Kwa sababu hakuna aliyeweza kusikia sauti ya mwingine, walilazimika kuwasiliana kwa maandishi au ishara tu. Ilionekana kama mkutano wa familia na marafiki, lakini Dale alihisi hatari.
Alimpata mwanamke mmoja aliyeweza kusoma midomo na kuwasiliana na watu wa nje. Askari akamwambia kuwa ili kuzuia ngome isisababishe hofu kwa watu wa nje, jeshi limeamua kutumia bomu la nyuklia kuiharibu ngome hiyo. Watu wote wa miji ya karibu wangehamishwa. Kuhusu walioko ndani, kama wataishi au kufa, ingeachiwa mikononi mwa hatima. Baada ya kupata habari hiyo, kila mtu alilazimika kuingia kwenye hifadhi ya mabomu ili kujikinga. Hata hivyo, walikabiliana na kifo kinachowakaribia bila hofu tena, walikuwa na huzuni tu kwa ajili ya familia zao. Bomu la nyuklia lilianguka kutoka juu kabisa. Ngome iligongwa na kulipuka kwa nguvu, lakini matokeo yalishangaza kila mtu. Ngome haikupata hata ufa wala hawakusikia mlipuko wowote. Hawakujua kama wafurahi au wahuzunike. Ngome kuwa na nguvu hivyo, ilimaanisha huenda wasiweze kutoka tena. Jiji la nje lilikuwa limeteketea kabisa kwa mlipuko. Walipoangalia, waliona magofu tu. Tukio hilo liliwafanya watu wakate tamaa kabisa, lakini mambo yakabadilika tena. Joe na Angie walikuwa msituni, hawakujua walikuwa wakifanya nini, kisha kwa bahati mbaya wakakuta lundo la majani. Angie alipoyagusa alipatwa na mshtuko wa umeme. Bila kusita, waliondoa majani hayo na kuyasafisha kwa maji. Ndipo ngome ndogo ilijitokeza mbele yao. Ndani yake kulikuwa na yai jeusi. Angie alidhani kuwa yai hilo ndilo lilikuwa linadhibiti ngome ya mji. Akauliza, unazungumza na nani? Bila majibu kutoka kwa yai hilo, waliweka mikono yao juu yake. Muda huo huo, tukio la ajabu likatokea. Angie alimuona mama yake mbele yake. Walipoondoa mikono yao, mama yake alitoweka tena. Angie akahisi kuwa huo ulikuwa ni ishara ya hatari, hivyo akarudi nyumbani mbio. Na kweli, mama yake alipata mshtuko wa moyo. Kutokana na uhaba wa huduma za afya mji huo, haikuchukua muda mama yake akafariki. Angie alifika kwa ngome akiwa na huzuni, akimuuliza ana mpango gani. Wakati huo huo, lile yai jeusi msituni lilianza kutoa ishara. Siku iliyofuata ilitokea kwenye chumba cha kuhifadhia vitu nyumbani kwao. Ilikuwa ni yai dogo jeusi lenye sura ya ajabu. Watu watatu wakaweka mikono yao juu yake kwa pamoja. Mara moja ilitoa mwanga wa buluu mkali na kuonyesha alama ya nne ya kiganja. Kisha walimpata rafiki mwingine mdogo. Ajabu zaidi ilikuwa kama kufuli la alama za vidole. Walipoweka kiganja cha nne, kitu cha ajabu kikafuata. Mwanga wa waridi ndani ya yai jeusi mdogo ulikusanyika haraka, kisha ghafla mwanga huo ukazimika. Mara tu baada ya hapo, yai hilo lilianza kutoa nyota ndogo ndogo nyingi sana. Ingawa zilionekana nzuri, hazikusuluhisha tatizo lolote. Kesho yake, kipepeo alitokea kutoka kwenye lile ngome ndogo. Alijaribu kwa nguvu kuvunja kizuizi hicho, lakini kila alipogonga ukuta wa ngome, mabaka meusi yalitokea. Hawakuweza kumwachia atoke. Baada ya mateso hayo, kipepeo alikosa nguvu na hakushtuka tena. Wakati huo huo, ngome kubwa ya nje nayo ilianza kuwa nyeusi. Mabaka meusi yalienea taratibu kwenye dome yote. Hofu ya watu ilienea haraka. Hali ya uoga na hofu ilifanya joto kushuka ghafla hadi kufikia kiwango cha kuganda. Katika muda mfupi, mji mzima ulizama kwenye giza totoro, huenda mwisho wa kweli ulikuwa umefika. Watu wote walikusanyika kanisani kuomba. Walidhani suluhisho lilikuwa kumtoa yule kipepeo. Wakati huo, alama nne za viganja vya mikono zilionekana kwenye dome ndogo ya yai jeusi. Bila kufikiria sana, kila mtu aliweka mkono wake juu ya zile alama. Ghafla, dome hiyo ilitoa mwanga mkali sana mweupe, kisha ikavunjika vipande vipande. Kwa bahati nzuri, yule kipepeo alifufuka tena. Lakini kabla hata ya sekunde tatu kupita watu kuonyesha furaha yao, yai jeusi lilianza kutikisika huku likitoa mwanga mkali kana kwamba lilikuwa karibu kulipuka. Hifadhi ya mabomu ilionekana kama ingeanguka. Watu walijiandaa kukimbia, lakini mpenzi wa Dale ambaye hakuogopa kifo alilichukua. Cha kushangaza, tetemeko la ardhi lilikoma kabisa. Hata vipepeo waliokuwa wameamka walimzunguka yeye. Kwa sababu walikuwa wamejaribu kugusa lile ngome mara kadhaa bila mafanikio yoyote, waliamua kurudisha yai jeusi msituni walikolipata awali. Walipofika huko, waliona picha ya mama yake Angie, lakini akasema yeye ni mgeni kutoka sayari nyingine, mgeni wa angani. Alikuwa amechukua sura ya jamaa zao ili waweze kuwasiliana kwa urahisi. Alisema mji wa Dolmen ulikuwa ni jaribio la utu wao kama wanadamu. Alieleza kuwa wakiweka yai jeusi kwenye maji, ngome kubwa ya mji itafunguka. Mpenzi wa Dale akalitupa kwenye katikati ya ziwa.
Sekunde chache baadaye, nyota za waridi kutoka kwenye yai hilo zililipuka kutoka majini. Zilipaa juu taratibu kama nyota za kupaa angani, zikirudi nyumbani. Watu wa mji walishuhudia tukio hilo la kimiujiza. Hatimaye, nyota hizo zilikusanyika juu ya ngome. Giza la usiku likawa nuru. Lakini ngome haikutoweka.